Ni vizuizi mbalimbali vinavyoweza kumzuia mtu asipige hatua au asitengeneze mlolongo wa mambo ya Mungu. Na moja ya ngome ambazo tunataka tuzishughulikie Jumapili ya leo ya hitimisho hili ni kushughulikia ngome ya kichawi. Mahali popote ambapo utaona mambo hayaendi, mahali popote ambapo mambo yamekwama, behind of that is the wizard. Nyuma ya kitu kilichokwama kuna uchawi pale. Na ndio maana Mungu ametupa wiki mbili za kushughulikia ngome, na leo tutadili maeneo kama saba ya kuhakikisha kwamba tunakamata kila ngome ya kichawi inayozuia maongezeko yetu. Nisikie ameni kama uko kwenye hii. Maeneo ambayo ngome ya kichawi hushambulia. Uchawi ni ngome ya Ibilisi anayotumia kuwazuia watu wa Mungu wasistawi na kuongezeka. Naomba watu wa Mungu mnaoandika, twende spidi kidogo. Uchawi ni ngome ya Ibilisi. Sehemu za ngome za Ibilisi, mojawapo kuu ni ngome ya kichawi ambayo anaitumia watu kuzuia watu wa Mungu. Maana yake ni nini? Uchawi ni kizuizi, uchawi ni kikwazo, uchawi unarudisha nyuma, uchawi ni ukuta. Uchawi ni kizuizi, uchawi ni kikwazo, uchawi ni ukuta. Uchawi unafifisha vile vya kimungu vilivyo ndani yako. Kwa hiyo inakupasa kupambana na ngome ya kichawi ili kuweza kuongezeka na kustawi. Tunapozungumza mwaka wa maongezeko na ustawi, na kuna uchawi huko pale unakusikiliza, uko uchawi unafuatilia ili usiweze kuongezeka na kustawi. Na huo uchawi umekamata maeneo kama saba. Eneo la kwanza ambalo uchawi unaweza kukamata ni eneo lako la kiroho. Later. Eneo la kiroho la mtu linaweza kukamatwa kichawi. Eneo la kiroho la mtu linaweza kuzuiliwa kichawi. Eneo la kiroho la mtu linaweza kufifishwa na uchawi. Uchawi hupenda kushambulia eneo la kiroho la mtu kwa sababu maisha ni kitu cha kiroho. Uchawi hupenda kushambulia eneo la kiroho la mtu kwa sababu maisha ni kitu cha kiroho. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mchawi akifanikiwa kukukamata rohoni, hauwezi kuongezeka mwilini. Mchawi akikupiga rohoni, hauwezi kuongezeka kazini. Mchawi akikupiga rohoni, huwezi kuomba. Mchawi akikupiga rohoni, huwezi kutoa sadaka. Mchawi akikupiga rohoni, hautaona kibali mbele za watu. Mchawi akikupiga rohoni, utakwama. Na uchawi ni kitu cha kiroho. Wanaloga spiritually, matokeo yake ni physical. Kwa hiyo unapozungumza kuondoa ngome, usicheze na ngome ya kichawi, maana wao wanaloga sirini, maana wao wanakamata watu wa Mungu sirini. Lengo asiongezeke, lengo asigrow, lengo asichanue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakikisha unakuwa makini kwenye eneo lako la kiroho. Mafanikio yoyote chanzo chake ni rohoni. Sasa na Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 3. Mafanikio yoyote, any success, baraka zote ni rohoni. Ndio maana nimeanza kukupa mfano wa Yakobo. Biblia inasema baada ya kubarikiwa, baada ya kupewa matamko, ndio saa ambayo alikwenda akaanza kupambana na akafanikiwa, kwa sababu nyuma alikuwa na vitu vya kiroho vinavyotunza vitu vyake visiharibike. Akibahatika mchawi kukamata kiroho, ameua vitu vyako vya mwili. Akibahatika mchawi kukamata kiroho, ameua vitu vyako vya mwili. Akibahatika mchawi kukuroga kiroho, akakukamata kiroho akakififisha, umeanza kufifia mwilini.
Akikamata afya yako utashangaa, alitamka aharibikiwe, ashuke chini, atoke kwenye cheo, afya yake iharibike. Baada ya muda magonjwa yanaanza kuja, ofisini unaanza kukataliwa, unaona chochote unachokifanya kile kibali, kumbe nyuma yake kuna uchawi. Adui haanzii mwilini, adui haanzii mwilini, adui anaanzia rohoni. Watu wengi tunatafsiri adui kwa staili ya kiroho ya mwilini. Unamwona mtu anaweza kupata shambulizi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kumbe mtego ulianza rohoni. Kuna mtu mmoja alienda Sumbawanga, akanuiza, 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 akatega mitego yote ya kiroho. Aliporudi ndoa ikaharibika, aliporudi ukafukuzwa kazi, aliporudi ukashuka cheo, aliporudi ukaanza kuumwa, aliporudi ukashangaa mambo hayaendi. Nini? Uchawi ni kitu ambacho sio cha mwilini, na ndio maana sisi ambao tunasimama sana rohoni, ukishaona mwadui amefika kwenye level ya kushambulia mwilini, rohoni alishashinda sana, maana amekupiga vita vya kiroho. Alipopiga ile vita vya kiroho akashindwa. Aliposhindwa akasema nitampataje huyu mtu? Ghafla akaanza kurudi mwilini. Detaki uchawi huporomosha kiroho cha mtu, na kiroho cha mtu ukibahatika kuporomoka, ameporomoka maisha yake. Nirudie, uchawi huporomosha kiroho cha mtu. Ngome ya kichawi hushambulia mno eneo la ibada rohoni, ili kuzima kiu ya maombi, utoaji, sifa na kuabudu. Nirudie, ngome ya kichawi hushambulia mno eneo la ibada, ili kufanyaje? Ili kuzima kiu ya maombi, kiu ya utoaji, kiu ya sifa na kuabudu. Na kiu ya maombi, kiu ya utoaji, kiu ya sifa, kiu ya kuabudu, kiu ya mifungo inapoisha, ghafla mtu wa Mungu aliyekuwa anasimama kiroho anashuka. Ghafla ambaye alikuwa ni mtakatifu anatenda dhambi. Ghafla mtu ambaye alikuwa amesimama kwenye kweli anaiacha kweli. Ghafla ambaye alikuwa amenyoka anaanza kupindisha mambo. Tayari utajua kwamba kiroho chake kimeshakamatwa. Ndio maana Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Kwa sababu nilikitengeneza kiroho chenu, nilisimama na nyie kwenye kiroho, nikaacha mmeokoka. Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Maana alijua tayari wao kushuka kiroho. Mlianza rohoni, mlianza na Bwana, mlitembea na Bwana, mkasimama na Bwana, lakini ghafla mkaanza kushuka kiroho. Anasema, enyi Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Aligundua kwamba kuna michawi ilima.